Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Juu pale mlimani pale palikuwa na ziwa. Lile ziwa kuna mtu alitumbukia, lakini baada ya miaka kama 50 ndugu zake walikuja kuangalia ni wapi alipofia ndugu yao, na wameendelea kuja kutambika hapo mbele hapo. Kwa hiyo historia pale ilikuwa ni ziwa, lile ziwa likamezwa tena likazama, na hali imerudi tena baada ya sijui karibu karne kama mbili hivi. Na hawa watu kuna mtu aliwapokonya eneo lao, kuna kajumba pale juu pale. Yule mtu alimwambia bwana, ondoka kwenye eneo letu. Yule bwana akawa anakataa. Usiku amelala, ikawa nyumba inatetemeka. Yule bwana amehama, amehamia Mbozi. Kwa hiyo maajabu yapo. Ndio maana anatoa light. Mkiona nyoka yeyote humu ndani ya eneo hili, msimpige. Hao ndio wenyeji wenye mji. Unanielewa hapo? Mkiona nyoka au ukiona kinyonga usikiue. Hata huyu nyoka ambaye mnamshangaa ni waombe wanaoshangaa wasirudie tena kumwangalia angalia. Tukitawanyika hapo wote tutawanyika, akiongea mkuu wa mkoa. Ataondoka ye mwenyewe, we tulia. Sisi tunajua tutamuondoaje. Kwa hiyo niombe tu mkuu wa mkoa utoe msisitizo mkubwa, atatoka mwenyewe.
Kwa hiyo nyoka atatoka mwenyewe. Hii tukio la leo ni alamu ya kutufundisha kwamba tutunze mazingira. Tutunze mazingira yetu, manake hapa sasa tulivyofanya uharibifu, tumekata miti huku, tukapima viwanja huku juu, tumeanza kulima, tumefanya vyote ambavyo si rafiki sana kwa mazingira hasa ya mlimani. Na hii ningekuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo ulione kwamba kama ikiwezekana yale mambo ambayo tumeyafanya huku tulidhani ya maendeleo kumbe ni destructive, yasimame mengine. Lakini pia wale ambao wamejenga kwenye pembezoni ya mto wangeondoka. Tunakatazana kila siku kwamba humu jamani tusisogee, lakini watu wanasema hapana, unatukataza kwa kukaa, unatunyima viwanja. Lakini sasa leo wamejionea wenyewe kwamba nyumba 20 zote pembezoni mwa mto huu zimefukiwa, hazionekani hata bati. Sasa ingetokea usiku, manake tungekuwa na maafa ya mauaji makubwa sana ya kutisha. Lakini tujifunze pia kwamba ni vizuri sasa ukulima wetu upungue mlimani, upungue kabisa kabisa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninachoangalia hapa chini naona kwamba athari iliyopo leo saizi itaendelea kuongezeka kwa sababu huu mto ni endelevu na una nguvu kuliko unavyoteremka. Nafikiri unasikia kelele zake na unazidi kutafuta njia zingine za kutokea. Sasa utatokea wapi? Ndio swala ambalo tunatakiwa tuchukue tahadhari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuombe katazo lako kubwa hasa kuhusiana na eneo hili lote mpaka chini kule karibu na makaburi ya Farida. Lakini athari ya familia hizi ambayo ipo inakuwa zaidi, kwa sababu leo tunaangalia nyumba 20, hatujui ndani walikuwa watu wangapi, kama watu 200 tuseme jumla wameathirika, wanahitaji chakula, wanahitaji malazi. Lakini kuna wengine tunaelekeza wahame kule mbele. Ina maana hiyo idadi inaongezeka zaidi, ambao wanatoka sasa voluntary kabla maji hayajafika wao wamehama. Mheshimiwa, nashukuru sana, haya ndio maelezo yangu. Asanteni sana kwa kutusaidia kwa leo.
Mimi pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama wa wilaya hii tumefanya mambo kadhaa kuhakikisha hali inaendelea kuwa shwari hapa. Kwanza tumeleta timu kubwa hapa ya uokozi kutoka kwa kamanda wa fire wa wilaya na wapo hapa na wanaendelea na shughuli kadha wa kadha. Lakini la pili, tumeondoa wanafunzi waliokuwa shule ya Mary's pamoja na Generation, wote wako sehemu salama, zaidi ya wanafunzi 250. Tukiangalia utaratibu mwingine wa aidha kuendelea na masomo au hatua za ziada kwa ajili ya usalama wao. Lakini la tatu ni kuhakikisha tuna eneo pale shule ya msingi Itezi, kuhakikisha ni eneo salama na wale ambao wanahitaji kuweka mizigo yao pamoja na kujihifadhi kwa muda, eneo hilo lipo. Japokuwa wakazi wa eneo hili wameonyesha ukarimu mkubwa, wamewahifadhi wenzao na hakuna ambaye mtu hana mahali pa kulala mpaka sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikushukuru kwa utayari wako na uharaka uliojitokeza wa kuja eneo hili na kuona sasa unatoa mwongozo kwa namna gani mkoa na taasisi zake tunaweza kudili na tatizo hili na kuhakikisha mazingira haya hayajirudii tena, hususan ndani ya wilaya hii ya Mbeya na maeneo mengine ya mkoa huu. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Tumefungua baadhi ya mifereji, hasa ukuta, tumevunja ukuta na maji yalipita. Maelekezo yangu watu wa mipango miji waende wakafanye tathmini kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kujiridhisha yule mtu amejenga pale kwenye mkondo wa maji kuna athari zipi, ikiwezekana tuweze kuchukua hatua za haraka ikiwemo na kuangalia namna ya kurescue situation ili mafuriko yasitokee. Tumeshuhudia yale mafuriko yametokea pale, mtu amejenga gorofa, amejenga na ukuta ambao maji yalitakiwa yapenye, na ndio maana tukaenda tukavunja ukuta ili maji yaweze kupita. Kwa hiyo naelekeza ofisi ya mkuu wa wilaya iweze kushughulikia jambo hili Na waweze kunipatia taarifa katika ofisi yangu ya mkuu wa mkoa.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.